Wakili Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii ameshare moja kati ya video ambayo inaonyesha namna ambavyo damu zimekuwa zikitapakaa sana kuhusiana na kile ambacho kiliendelea mara baada ya Mdude Nyagali kuweza kusadikika kupigwa na watu wasiojulikana. Sasa Boniface Mwabukusi amesema hatuko salama. Nimepokea habari usiku huu kwamba jeshi la polisi Mbeya limefika nyumbani kwa Mdude Mparuka Nyagali. Baada ya kufika wamevunja mlango na kuingia ndani na kumpiga kwa kutumia vitu mbalimbali, kumjeruhi na baadaye kuondoka naye. Huu ni mwendelezo wa kukithiri kwa vitendo vya wanaonekana wakosoaji wa serikali kutendewa kinyume cha sheria na kuumizwa. Tunaitaka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuhakikisha kuwa ndugu Mdude Mparuka Nyagali anakuwa salama na kuhakikisha wanampatia matibabu stahiki. Tunakemea na kufuatilia jambo hili kwa ukaribu kuona haki ikitendeka. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi. Mtu wa kwanza akasema, ambaye ametoa comment akasema, pole Mdude, ila na sisi kama raia tujifunze namna ya kutoa malalamiko. Mdude ana maneno magumu sana. Nimeona clip moja akisema hakuna polisi Tanzania kinaweza kugusa mwili wangu, nitakitafuna kama biskuti. Huwezi kusema kipolisi, tujifunze ku react with God language. Mwingine anasema kwamba kaka wewe ni mkuu wa TLS, hakuna namna ya kufanya kisheria kuzuia haya mambo. Nimeona Kenya wao walisimama na wananchi, naona wewe ni wa matamko tu, fanya jambo basi kwa ajili yetu, tuonyeshe sheria ili tusaidike. Acha matamko, fanyeni kitu basi. Mtu mwingine anasema kwamba hapo Mwabukusi nao wengine wote katika nchi hii hakuna hata fanya chochote kile. Tatizo hilo lipo kwenye mfumo tunaosapoti pia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo mkoa akiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kuendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.